Ngoja nisome pale.
Mamlaka kuyafanya mambo haya?
Nitawauliza swali, nanyi mnijibu, kisha nitawaambia ni kwa mamlaka gani natenda haya. Je, ubatizo wa Yohana umetoka kwa nani? Kwa Mungu au kwa wanadamu? Nijibuni.
Kama tukisema ulitoka mbinguni, atasema mbona basi hamkusadiki.
Kama tukisema umetoka kwa wanadamu, watakupiga mawe, kwa sababu waliamini Yohana ni nabii halisi. Basi tusemeni hatujui.
Hatujui.
Basi siwaambii kwa mamlaka gani natenda haya.
Mwalimu, ni halali kulipa kodi kwa Kaisari?
Leteni sarafu. Je, hii ni picha ya nani?
Ya Kaisari.
Basi ya Kaisari mpeni Kaisari, ya Mungu mpeni Mungu. Je, hamjui ya kuwa ninaweza kulivunja lile kanisa lililojengwa na Mfalme Suleiman kwa miaka 40 kwa siku moja na kulijenga kwa siku 3?
Utawezaje?
Nendeni mlimani, nanyi mtamkuta mwanaume akibeba mtungi wa maji. Mfuateni hata atakapoingia nyumbani kwake, nanyi mfuate mwenye nyumba na muulize, ki wapi chumba changu cha wageni? Nataka nile Pasaka pamoja na wanafunzi wangu. Pasaka pamoja nanyi. Ila amin amin nawaambia, mmoja wenu atanisaliti.
Atakusaliti. Je, ni nani yule Bwana atakusaliti? Je, ni mimi Bwana? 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 Je, ni mimi Bwana?
Je, ni mimi Bwana? Je, ni mimi Bwana?
Yule ambaye mtakayechovya naye mkate kwenye divai, huyo ndiye. Twaeni mle, kwa maana huu ni mwili wangu na umegao kwa ajili yenu. Nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ni damu yangu ya agano imwagikao kwa wengi kwa ondoleo la dhambi. Jambo nitakaloenda kulifanya kalifanye kwa haraka. Lakini nawaambieni, sitaunywa tena mzao huu wa mzabibu hata pale nitakapokunywa nanyi katika nyumba ya Baba yangu. Ninyi nyote mtakuwa na mashaka juu yangu, kama asemavyo maandiko matakatifu, nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Basi twendeni mlimani tukasali, kwa maana msije mkapatwa na majaribu.
Nyamazeni wote. Nitampa kila mmoja wenu nafasi ya kuongea. Je, ni nani atakayeanza?
Mimi hapa mkuu. Mkuu, mtu huyu anapotosha sana jamii na isitoshe anatukataza tusilipe kodi kwa Kaisari. Tusilipe kodi? Ndio.
Mkuu, mtu yule alisema kuwa atavunja lile hekalu kwa siku moja.
Siku moja?
Ndiyo mkuu, na atalijenga kwa siku 3.
Kufuru hiyo. Mkuu, huyu mtu anakuwa kutumia miujiza na isitoshe watu wote watamwamini yeye na sio sisi.
Sasa mmesikia malalamiko yenu yote. Je, tutafanya nini ili tuweze kumkamata mtu huyu?
Mkuu, mmoja wa wanafunzi wake anapenda sana pesa na nimeona anazunguka.
Zunguka. Tumuite.
Askari,
Uishi milele mkuu.
hata usiposema mimi nitaishi. Nenda ukamwite huyo mwanafunzi.
Uishi milele mkuu.
Hata usiposema mimi nitaishi. Nasikia kuwa wewe ni mwanafunzi wake Yesu.
Ndio.
Jina lako labda?
Yuda.
Wewe ndiye yule Yuda Iskarioti?
Ndio.
Yuda, tunaomba utusaidie kumkamata huyu Yesu.
Mtanipa nini ili nisaliti damu isiyokuwa na hatia?
Kumbe ni
Pesa.
Yuda, tutakupa vipande 20 vya fedha.
20 mkuu.
Ndiyo.
Havitoshi. Havitoshi mkuu. Labda vipande 40 vya fedha.
40?
Ndio.
Yuda, 40 ni kubwa sana. Tutakupa vipande 30 vya fedha.
Kumbukeni isaliti damu isiyokuwa na hatia.
Ndiyo, tutakupa vipande 30 vya fedha.
Basi sawa.
Tunza fedha
Ndiyo mkuu.
kabisa. Sasa Yuda, huyu Yesu huwa ana tabia ya kufanana fanana na wanafunzi wake. Je, tutafanya nini ili tuweze kumjua?
Yule nitakaye mbusu ndiyo huyo, mkamateni.
Yuda, kumbuka kuwa tumekukabidhi vipande 30 vya fedha. Utakapokosea kichwa chako kitakuwa halali yetu. Ndio, ndio kabisa. Askari, hata usiposema mimi nitaishi.
Uishi milele mkuu.
Ongozana na Yuda mkamkamate huyo.
Yakobo, nifuateni. Nina huzuni sana kiasi cha kufa, ila bakini hapa, kesheni pamoja nami. Baba, kwako wewe mambo yote yawezekana, sio kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Niondolee hiki kikombe. Petro, Yohana, Yakobo, je, hamkuweza kukesha nami hata kwa lisali moja? Basi kesheni, maana msije mkaingiwa na majaribu. Baba, kwako wewe mambo yote yawezekana, niondolee kikombe hiki, sio kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Petro, Yohana, Yakobo, hamkuweza kukesha nami hata kwa lisali moja? Basi kesheni, msije mkapatwa na majaribu. Baba, kwako wewe mambo yote yawezekana, niondolee kikombe hiki, sio kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Petro, Yakobo, Yohana, hamkuweza kukesha nami hata kwa lisali moja? Basi twendeni, maana yule anayetaka kutusaliti amekaribia. Amkeni nyote, twendeni zetu, Maana yule anayenisaliti amekaribia. Je, wamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu?
Yuda.
Je, mmekuja kumkamata nani?
Yesu Mnazareti.
Ni mimi, nikamateni. Je, mmekuja kumkamata nani?
Yesu Mnazareti.
Ni mimi hapa, nikamateni. Mmekuja na mapanga na marungu kana kwamba mimi ni mnyang'anyi. Nilikuwa nanyi hekaluni nikiwafundisha, lakini hata mkunikamata. Ila leo maandiko matakatifu lazima yatimie.
Jamani, mnamuelewa huyu?
Hapana.
Mbona anatembea kama Yesu?
Simjui mtu huyo.
Mbona kweli?
Ni kweli. Nimeshasema simjui mtu huyo. Ni kweli, ona anavyotembea.
On, on, on.
Karibu mpendwa.
Halafu wewe tulikuona naye hekaluni.
Simjui mtu huyo.
Ndio.
Nimeshasema simjui mtu huyo.
Wewe nakukumbuka, ulikuwa mmoja wa wanafunzi wake.
Simjui mtu huyo. Na kama unaongea kama bwana wako. Ndio kabisa.
Afe, asulubiwe, apigwe, afe.
Hata msiposema nitaishi. Watu hawa wamekuleta kwangu. Je, wewe ni mfalme wa Wayahudi?
Wewe wasema.
Nitawauliza, ni kwa mamlaka gani mwamshtaki mtu huyu?
Mkuu, mtu huyu alisema kwamba atavunja lile hekalu kwa siku moja na atalijenga kwa siku tatu.
Kufuru hiyo.
Kufuru.
Haiwezekani. Mkuu, mtu huyu anatukataza kabisa tusilipe kodi kwa Kaisari. Je, Kaisari atapataje mapato?
Basi wala mimi sioni hatia yoyote ya kumpa mtu huyu, nami kwa mamlaka yangu nitaamuru achapwe viboko. Na kwa kuwa ni Pasaka, tuna sheria moja ya kumfungulia mfungwa mmoja tu. Je,
Kuwa itakuja siku wasemavyo, heri waliotasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha. Maana mtasema ya kuwa milima tuangukieni na vilima tufunikeni. Kama amefanya hivi katika mti mbichi, je, itakuwaje katika mti mkavu?
Kristo, jiokoe nafsi yako na sisi pia. Je, namjua Mungu? Utalipa kutokana na matendo yetu. Yesu, nikumbuke katika ufalme wako.
Amin, amin, nakwambia utakuwa pamoja nami peponi. Naona kiu. Eloi, Eloi, lama sabakitani.
Eti mwana wa Mungu, jiokoe kama unavyookoaga wengine.
Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Imekwisha.
Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Wakristo, leo tunakumbushwa kuutazama msalaba, kwani huu ndio uzima wetu wa milele.
Huzuni kwa kifo chake Bwana Yesu alipowaka pale mtini, akasema moyoni, namaliza kazi kwa huzuni. Napenda kuwashukuru wazazi ambao wameruhusu hawa watoto kuja kufanya mazoezi pamoja na sisi. Wale vijana wakubwa waliingia mitini. Naomba mtusaidie kuwalea hawa watoto, kwa maana ndio kanisa la kesho ambalo litaweza kutusaidia. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya vijana hawa ambao wameigiza igizo hili na waliowasimamia, mwenyekiti wa umoja wa vijana Emmanuel na walimu wao. Niombe tuwapongeze kwa mazito matatu, nayo ni na Mungu awabariki sana. Niombe wote mlioshiriki igizo msogee hapa mbele, msogee hapa mbele. Mimi nina endelea utende. Njooni kwa haraka. Maombi yasikie.
Nakwambia hayupo, mnamtazama aliyefufuka. Asante sana. Bwana asifiwe. Tunajua mwalimu, viongozi waliosimamia wamefanya kazi kubwa sana, na wazazi wamefanya kazi kubwa sana. Nilienda kuwatembelea siku ile wanafanya mazoezi, na wengine walikuwa wanakuja kuniambia, mchungaji njoo. Nikafurahi sana kuona kizazi hichi kinashiriki. Bwana asifiwe. Na ni wazi kwamba Yesu ameingia mioyoni mwao. Waliokuwa wanalia walikuwa sasa bado wana machozi. Yesu ameingia mioyoni mwao, uhusika ya maisha ya Yesu yako mioyoni mwao. Basi niombe, kuna wale walioigiza kama maaskari, kuna yule alioigiza kama Yuda, na wale walioigiza kama Mafarisayo waliofanya maamuzi, waliopotosha, na wale walioigiza kama Yesu na wengine. Basi wale ambao wameigiza yale magumu, zile nafasi ngumu, tumuombe Mungu zile roho zisiwavae. Bwana asifiwe. Kwa sababu watoto wanavaa uhusika. Kwa hiyo niombe tu inua mikono yako kama Mungu atakuwezesha kuelekezea. Naomba mgeukie madhabahuni na walimu waliowafundisha. Lile lilikuwa ni igizo tu. Kwa hiyo tunatamani yale magumu yasikae mioyoni mwenu wala katika maisha yenu, mkawe wema kama Yesu alivyotangaza habari njema. Na tuombe. Mungu mtakatifu, Baba wa mbinguni, nakushukuru kwa ajili ya vijana hawa na walimu wao ambao wametengeneza igizo hili la uhusika wa maisha ya Yesu Kristo. Wamecheza katika nafasi mbalimbali. Ninaomba Mungu, tazama waliocheza katika zile nafasi ngumu, nafasi ambazo zilikuwa zinaumiza zikapelekea kusulubishwa kwa Yesu Kristo. Baba, wamecheza tu kwenye igizo, wala sio uhalisia wa maisha yao. Ninaomba uondoe nafasi hizo, nafasi njema za baraka, na wote walioigiza katika nafasi nzuri zikaendelee kukaa ndani yao. Wabariki walimu na viongozi wa vijana hawa ambao waliona kundi hili linastahili, na kweli wamepeleka ujumbe katika mioyo ya watoto wako, wamepeleka ujumbe wa kanisa vyema. Tunakushukuru kwa ajili yao. Endelea kuwatunza na kuwaimarisha, vipawa walivyo navyo waendelee kuvikuza kwa ajili ya maisha yao, na yule ambaye atainuka katika kipawa cha uigizaji, basi kikawe ni baraka, kikaendeshe maisha yake yote, lakini zaidi wasikusahau wewe. Endelea kuwatunza na wazazi wao na familia zao, baraka zako ziende juu yao. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Naamini watoto wetu hawa, hebu waandike kabisa, yani pate listi yao kabisa, alafu utaniletea. Hao tutaendelea kuwaombea. Kuna watu wana vipawa hapo. Nimempenda yule Kaisari. Asante sana. Mungu awabariki sana. Asante sana. Bwana asifiwe.